Popote pale ulipo, karibu sana ChazBEDA TV kupata habari moto moto punde zitokeapo. Usahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari hizi. Na safari hii na kusogezea hii inayomhusu mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Arumeru ndugu Lempapa Liaring. Ikiwa leo ni siku ya kwanza ya uzinduzi wa kampeni, amefika kata mbalimbali na kushiriki katika kampeni hizo. Akiwa kata ya Ilkiding'a, amewasa wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwani ndio chama chenye ilani nzuri na inayotekelezeka. Kadhalika katika kata ya Kimnyaki, mwenyekiti Lempapa amewapongeza wananchi wa kata hiyo kwa kuonekana kuiamini na kuipenda Chama cha Mapinduzi CCM.
Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru.
Aidha, amewananga vyama vya upinzani kwa kusema ni watu wasioeleweka na wasiokuwa na hata ofisi ambayo wananchi wanaweza kupeleka shida na kero zao.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye ametujalia wote kukutana mahali hapa tukiwa na afya njema. Kuna wengine waliotamani hata nao kufika mahali hapa, lakini kwa namna moja ama nyingine hawajajaliwa kufika mahali hapa.
Ametinga nyumbani kwao Lengijave wa kishindo na ameshiriki mechi ya kirafiki kati ya Lengijave na vijana wa Oldonyo Sambu, na katika mtanange huo amewaasa vijana hao kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi huu, kwamba kila mmoja ahakikishe kuwa anashiriki ipasavyo katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa kuchagua viongozi bora, hususan viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu. Wanamichezo wenzangu, vijana wenzangu, mchezo ni afya, mchezo ni ajira, mchezo inasaidia kujenga mwili. Vijana wenzangu, nawapenda sana, nawapenda wanaLengijabe.
Ndugu Lempapa Liaring, mwenyekiti huyu wa umoja wa vijana wilaya ya Arumeru, amezidi kuongea na vijana hao na kusema yafuatayo.
Leo nilikuwa kwenye uzinduzi wa kampeni. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye ametujalia wote kukutana mahali hapa tukiwa na afya njema. Kuna wengine waliotamani hata nao kufika mahali hapa, lakini kwa namna moja ama nyingine hawajajaliwa kufika mahali hapa. Sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu. Wanamichezo wenzangu, vijana wenzangu, mchezo ni afya, mchezo ni ajira, mchezo inasaidia kujenga mwili. Vijana wenzangu, nawapenda sana, nawapenda wanaLengijabe. Leo nilikuwa kwenye uzinduzi wa kampeni kwa kule kwenye kata zingine, kwa Ilkiding'a, kaingia pale Kimnyak, lakini kwa sababu nilifahamu leo mna mechi hapa, nikasema nifike kuwasalimia. Sijafika Lengijave, mimi ni wa hapa, mimi ni wa nyumbani hapa. Haya madarasa mnayoyaona hapa tumesoma hapa. Naanza hapa kabla shule haijagawanywa. Nilipogawanywa nikawa shule ya Orbak pale, kamalizia nikaendelea na sehemu zingine. Naamini hata na nyinyi vijana mnaosoma hapa tafanya vizuri, na siku ya mwisho sisi tutakapoondoka, takao kuja kushika nafasi hizi ni nyinyi vijana wenzangu. Maisha ni siasa, lakini ndugu zangu, kumbukeni kwamba bila kupambana huwezi ukapata chochote. Kwa hiyo siku zote lazima upambane, lazima upambane na kile unachofanya. Kama ni kusoma, someni kwa bidii. Naweza ukachukia kila dakika ya kusoma, lakini lazima usome kwa bidii ili baadaye uweze kuishi maisha mazuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tulikuwa kwenye uzinduzi wa kampeni. Vijana wenzangu, niwatie moyo, gombeeni. Kwa bahati mbaya sana, mimi ni mwenyekiti wa vijana, wamegombea vijana sehemu nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya kwa huku ni watu wa vijana Oldonyo Sambu wapo wa Lengijave, waliogombea Lengijave na Oldonyo Sambu ni wachache sana. Naombeni mkagombee, nafasi zikitokea msiogope, gombeeni, shirikini kwenye siasa.
Hakuna kinachokuja kwa urahisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kuna uchaguzi tarehe 27. Nendeni mkashiriki kwenye uchaguzi, mwachague viongozi ambao watakuja kuwasaidia nyinyi. Tunawataka viongozi wenye uwezo wa kutatua matatizo yenu. Nendeni mkashiriki kwenye uchaguzi huu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, lakini bila viongozi huku chini wanaofanya kazi vizuri, kazi zote zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itakuwa kazi bure. Lazima tuwapate viongozi, na lazima tuwapate viongozi ambao wanajua shida zenu, wanawafahamu nyinyi, wanaweza kuwasaidia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Nimesema leo nije niwasalimie vijana wa Lengijave. Wamekuwa wakiniita kila wakati, wakiniambia mwenyekiti, mbona ufiki nyumbani? Leo nimefika niwasalimie. Lakini wakasema pia wana shida ya mipira, leo nimewaletea. Katibu, naomba ulete mipira hiyo. Kwa hiyo mipira hii nitawakabidhi, lakini hatuwezi kuwaacha hata hawa wageni waliokuja, lazima na wao waondoke na ya kwao. Kwa hiyo nitawapa na nyinyi, kwa sababu mmekuja, mmeshiriki, mmecheza, lazima na nyinyi mpate chochote kwenye mipira hii. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mwenyekiti na katibu wa Lengijave mipira mitatu Na makapteni wao.
na makapteni.
Alafu hao wa Oldonyo Sambu nitawapa zawadi, sababu mmefungwa pia, lakini mmejitahidi. Hamtaondoka hivyo, mtapata hata na nyie moja.
Mwenyekiti eh! Mwenyekiti ya! Mwenyekiti eh! Mwenyekiti ya! Oya oya, tuna imani na Lempapa.
Oya, oya, oya.
Tuna imani na Lempapa. Kweli kweli Lempapa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kwa nyinyi wa Lengijave na wakabidhi mipira hii viongozi wa kata pamoja na makapteni, endeleeni kufanya michezo.